Dozen Selection.
Karibu sana Dozen Selection, mimi ni TJP, time poa sana kuweza kuenjoy kama kawaida yani, au sio bana? Nipo na Malkia Karen ambaye ameamini sasa hivi kwamba muziki wa singeli ndo unamfanya azidi kufanya poa sana. Inakuwaje?
Mambo kama kawa.
Kama kaa muda mrefu hatujakutana kupiga story pia kwenye Dozen Selection, na hongera sana kwa kuchukua tuzo mbili pia. Nataka nifahamu ilikuwa vipi yani kwamba baada ya kupata zile tuzo Karen anajiona wapi kwenye muziki sasa hivi?
Well, of course kwenye biashara yoyote kila mtu anapenda kujiona mbali na anapenda afike mbali. Kwa hiyo tunazidi kujiona kimataifa, tunapenda tupeperushe bendera ya Tanzania hata kwenye mataifa mengine, na ndo mwanzo unapokuwa.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, lakini pia mashabiki zangu, mashabiki wa mziki mzuri kupitia mimi ndo wameweza kunifikisha mpaka kupata zile tuzo. Kwa hiyo nawashukuru pia sana.
Okay.
Yeah.
Kuna comment ambazo umezipata nzuri na mbaya baada ya kuweza kuchukua tuzo.
Yeah. Yeah, kikawaida kila kitu kina positive na negative comments. Watu wameongea sana, mbona asipate Lina, mbona asipate sijui Nandy, mbona asiwe nani, unajua vitu kama hivyo. Kwa nini amepata yeye? But zile tuzo kwa sisi tulivyofika, nilienda meneja yangu. Kwa hiyo manager ndo alikuwa reached kwa mara ya kwanza kuhusu kwamba tunamhitaji msanii wako participate kwenye hizi tuzo. Kwa hiyo kule walimreach kila msanii wa Tanzania. Kila msanii unayemjua wewe alifikiwa, lakini inategemea na uzito na priority na majukumu ya mtu pia na jambo anavyolichukulia. So tukafuata procedures, wakatuambia majina yenu yapo mengi, lakini mnaweza mkaomba kupigiwa kura ili kuwekwa kwenye nominations.
Okay.
Ya kwa nikaomba kupigia kura. Mimi naomba sana kupigiwa kura. Nadhani unaniona status.
Yes, no.
Yeah. So watu hawakuniacha nyuma, nikawekwa kwenye categories, kwenye nominations, lakini baada ya nominations pia nikaweza kuwekwa kwenye tuzo. Kwa hiyo kuweza kuchangia kuparticipate ni moja ya kitu ambacho wao walinitafuta nacho pia, kwamba ni licha ya kutokuwa kwenye tuzo lakini tunataka uje kuperform. Tunahitaji performance. Kwa hiyo yeah, tuka negotiate nao na vitu kama hivyo and kila kitu kapo. Sasa nikajikuta kwenye tuzo Mtanzania niko mwenyewe. You see?
Yeah, hapo.
Yeah. So obviously na pale katika nominees waliokuwepo hamna alikuwa anafua dafu juu yangu. So obviously tuzo zilikuwa za kwangu tu.
Kwa watu wasitoe lawama yani.
Hamna. Watu wasitoe lawama bwana.
Okay.
Yeah, pale kwenye tuzo nilikuwa Mtanzania peke yangu na obviously I was doing best kuliko wengine wote pale.
Okay.
Yeah.
Bado unazitamani pia tuzo zingine?
Nyingi nyingi sana ma Grammys hayo. Chukua tu taratibu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hongera sana. Lakini imekufunza kitu kwamba watu waache kukalili kwamba msanii huyu ndo anafanya vizuri, huyu anafanya vizuri. Imekufunza kitu hivyo. Unaweza kuambia nini Watanzania waache kukalili kwenye swala ile kukalili kwamba Karen ni nani apewe zile tuzo?
Unajua vitu vingine huwa sometimes mtu pia anaenda akiwa anakosolewa sana ama akiwa anakataliwa sana. Watu wanatafuta kujua kwa nini anakataliwa, kwani huyu ni nani, kwani huyu aliimba nini? So inamlazimu mtu kwenda kuangalia nyimbo yangu mpya Shosho.
Okay.
Yeah, Shosho ngoma yetu mpya. Kwa hiyo inamlazimu mtu yani kutaka kujua zaidi kwa nini imekuwa hivi, kwa nini imekuwa vile. Na ndio hivyo mwanzo unavyokuaga siku zote.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa nini umeamini kwenye singeli? Nilivyoona mara kwanza umefanya na Meja, nikaona ameamua kugusia tu kwa sababu ya zile trend za watu kufanya singeli nini, lakini naona uko serious umerudia tena.
Huu ni mchiriku kwanza. Huu unaitwa mchiriku, ni muziki fulani wa Kiswahili ule wa midundiko fulani hivi.
Okay.
Yeah, kwa ukisikiliza huwezi ukasema kama ni singeli moja kwa moja, ni kama mchiriku fulani. Unajua yale manyimbo fulani ya Kiswazi ya kuenda.
Okay.
Ndio ile hapa sasa.
Unahitaji nini kwenye nini? Kwenye yani unahitaji kitu gani kwenye muziki wa design hiyo?
Nimegundua baada ya kufanya Sina, nimegundua Watanzania tunapenda kuenzi Uswahili wetu, unajua tunaumisi. Kwa hiyo vitu kama hivi vinaamsha sana vitongoji vyenye watu wengi, sehemu zenye watu wengi, kina Temeke, kina Ilala, unajua kina Mbagala huko ndo sehemu ambazo zina watu kibao. So huu ni mziki wao rasmi na ni mziki ambao unawatambulisha sana, na wanaamini kwamba labda hawa watoto Bongo Flava wanaimba vitu vyao vya kizungu, si hatuvielewi, unajua vitu kama hivyo. So tunajaribu kwenda katika kila sekta ili kuchukua kila aina ya mtu kuchangia katika mafanikio ya kazi zetu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Cover ya ngoma yako Show Show inaonyesha Kwamba mwandishi ni Dayo. Yaani umeweka huru kabisa kwamba kumtaja ni mwandishi fulani. Unahisi kwa nini kibongobongo watu wanakuwa kama wanaonyesha kwamba ukisema umeandikiwa na mtu fulani kwamba huyu kumbe anaandikiwaga kwa kawaida sana. Unahisi iko sawa?
Nadhani hiyo ilikuwa kizamani. Sasa hivi watu wana address kama wameandikiwa of course. And mi nadhani ni kupeana empowerment. Kujaribu kujaliana, unajua. Say msanii hawezi kwenda bila media. Dozen Selection mko hapa kwa ajili ya kutangaza kazi zangu, unajua, na vitu kama hivyo. Kwa ni vitu ambavyo tunategemeana. Hata waandishi wenyewe pia unakuta sometimes ni wanamuziki, kama Dayo ni mwanamuziki pia, lakini ni mwanamuziki ambaye yule bado mdogo, anatafuta njia yake na yeye kwamba na mimi kwenye moja na mbili nisikike sana, niwe mwanamuziki mkubwa. Kwa hiyo vitu kama hivi vinakuwa vinamfungulia njia. So yani sio kitu cha kubania tena hivyo, so unajua ya.
Sawa, napenda
So tuwape tu credits.
Okay, sawa. Napenda nizungumzie ngoma. Ukisikia jina Show Show, tumezungumzia nini humu ndani? Yaani Show Show afu inapita BASATA pale kabisa yani na sasa hivi Show Show tumezungumzia nini?
Unajua mimi nimefunga.
Show Show yani nini yani kwamba Show Show yani kwamba hey
Show mzigo mzigo ndugu yangu, wewe kasikilize.
mzigo mzigo upya.
Nenda YouTube pale.
Wameiruhusu lakini kupita au sio?
Yeah, waliruhusu kupita, niliwatumia and wakanitumia majibu pia, japokuwa jamani hizi kanuni da zinabana sana isi.
Sasa mbona kama tunaona wewe kwako ni simple sana kwa sababu hujawahi kuimba matusi, hatusikii malugha ya kwa kasi kwenye nyimbo zako au ndo zinakubana vipi wewe?
Hakuna mtu anaimba matusi actually. Alafu maneno ya tusemeje, haya maneno ya mafumbo, misamiati na vitu kama hivyo vipo toka enzi na enzi. Watu wanaimba muhogo wa ng'ombe, unajua watu wanaimba tunda, sijui maembe, andazi, yani hivyo vitu vipo, lakini ni lugha ya picha tu huwa inawekwa. So sidhani kama kuna mtu anahitaji kuimba matusi ambayo hivyo hadharani aende kuharibu jamii, hapana. So bana, walifikiria sana hili swala. Linakwamisha na linarudisha nyuma vitu vingi, kwa sababu mtu anawaza atoe nyimbo, ashuti, afanye hiki, lakini apeleke, ikataliwe, aanze tena upya, unajua. So hizi process kuwepo sawa na utaratibu, lakini utaratibu uwe na limits.
Okay.
Yeah.
Hivi Karen una bahati sana kushirikishwa na wasanii wa muda mrefu TID na Lady Jaydee kwenye wanakuamini kufanya nao kazi, yani kufanya kazi na wewe.
Oh.
Una bahati sana au ilikuwa vipi hapo?
Kuna wasanii wengine wawili wa Kongo nyimbo zinatoka hizo ni I say noma sana hizo zinazokuja.
Wanaamini nini kwako?
Wanaamini katika kipaji cha true talent. Lakini mimi pia ni mtu ambaye niko available sana. So mtu yote akinicheck kwamba mimi nina kazi yangu na vitu kama hivyo, of course kama sina issue na kama niko town lazima tu nitaifanya. Alafu watu kama wale ni watu ambao waliaminika kipindi ambacho ma social media hayapo, ma YouTube hakuna, makina nyota yako yale yalienda sana, yale manyimbo ya kina TID. So wale ni kama malegendary fulani hivi ambao walishapita, walishaenda sana. Ukiachana na sasa hivi tunaenda kwa sababu ya mambo ya utandawazi na ma digital platform na vitu kama hivyo. So ni watu wa kuheshimika. Mimi nafurahi wanavyokuwa wanatambua mchango wangu pia.
Sawa. Wanasema kwamba wananchi pia, comment za watu pia, watu wengi pia kwamba Karen ni msanii wa kike ambaye anafanya muziki bila kuwa na stress yoyote yani. Video kali zinatoka, support kubwa kwa baba. Ni kweli?
Hapana, mimi nina stress.
Labda stress hizo za mapenzi tu, labda, lakini sio kwenye muziki.
No, mimi nina stress sana kwa sababu na stress yangu kubwa ni kwa sababu watu hawanioni kama nina stress. That is one of my biggest stresses. Yani kwamba mtu anakuona, huyu kila kitu anaweza, huyu yuko poa, sasa anahitaji msaada gani, unajua? But sometimes nakwama kabisa. Nataka labda kushoot nakosa hela, nataka labda kununua nguo nakosa hela. Ni vitu ambavyo hata mimi pia navipitia sana tena sana kuliko hata mwanamuziki yote.
Okay.
Kwa sababu mimi si, kwa mfano mimi, samahani,
Okay.
mimi siko chini ya usimamizi ambao unaweza ukasema labda watu wanatoa hela kwenye mziki, unajua. And you know how life is hard, especially kwenye mambo ya industry. You need to dress properly every day, you need to show up looking good every day na vitu kama hivyo. Unatakiwa utoe mavideo makali. Sasa hivi watu wako South, wana mangoma, wanafanya manini. So hata mimi pia huwa napitia vipindi vigumu tena sana. Na kipindi changu kigumu huwa kinanijia sana kwa sababu watu wanaona kama mimi sina vipindi vigumu. Kwa hiyo hata mtu anayetaka kutoa msaada anaona kwamba she has everything, but no. Napambana sana, nahangaika sana kila siku.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo sio wakishua.
Sidhani naweza nikasema kama ni wakishua. Familia na nini, hela ya kula, kubadilisha chakula, mavazi zipo. Unajua, lakini once you're a big girl na we ni mtu ambaye tayari umeshaamua kuwa independent, inabidi upambane.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna tukio lolote ambalo unalikumbuka kwenye maisha yako limewahi kutokea na ukatamani kuliandika kabisa kwenye nyimbo zako?
Tukio, yeah. Nyimbo zangu nyingi mimi ni za mapenzi ujue. Na mapenzi mara nyingi yashanipiga matukio mengi sana.
Tena kumbe unajiimbia kabisa.
Yeah, kwa hiyo kuna nyimbo ambazo nikiimba kabisa nasema hichi kitu da, lakini kilinitokea kweli, kiliniumiza na vitu kama hivyo. Nishakuwa kwenye mahusiano ambayo hayakuwork, nishakuwa kwenye mahusiano ambayo mimi nikaachwa kweli na nikaumia na nikalia, unajua. Yeah, nishakuwa kwenye mahusiano nikachitiwa. Yaani vile vitu ambavyo tunaimba sio lazima kwamba sometimes tuvipitie vyote, lakini mimi kama mimi hususan vitu vingi huwa nimevipitia kweli na huwa kweli viliniumiza. Yeah.
Okay. Sawa. Tutaendelea kubadilika badilika hivi kwenye nyimbo zako nini kwa muda gani?
Yeah, tutabadilika, tutaingia kwenye taarabu, tutaingia kwenye rap, tutaingia wewe.
Kwenye rap huko sintanie, unaweza kurap?
Jamani, ana rap Rose Ndauka. Tutakuwa mie.
Sababu Rose anajua lakini si ndio?
Anafanya mziki wake, anafanya mziki wake.
Kwa hiyo tutegemee tutakushuhudia pia na wewe huko, au sio?
Rap tutafanya tu. Kila mziki tutagusa.
Okay. Sawa, mimi na tumepiga story nyingi sana. Watanzania tunawaambia nini? Karen anajiamini kwenye kutoa hizi EP na album. Maana naona upo kimya kweli.
Well, kama nilivyosema mwanzoni pale Januari nilikuwa nataka nitoe album kiukweli kabisa. Lakini kwa sababu ya sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu. Unajua album ina vitu vingi, You have to have people ili usitoe kitu cha ajabu. Kwa hiyo kikubwa mimi nilikosa sponsors. Hicho ndo kikubwa, siwezi kuficha. Ili labda kama kuna mkono huko unapenda kujitolea, ujitolee. Kwa hiyo kikubwa mimi nilikosa sponsors, nyimbo zilikuwa zote ziko tayari, lakini katika namna ya kuzitoa, unajua sasa hivi kuna mambo mengi, wasanii tunajua kabisa kwamba sio tu kurekodi nyimbo studio na kushoot na kuitoa, hapana. Kuna vitu vingi hapo katikati vinakuja, kuna mambo ya promotion, kuna mambo ya wewe mwenyewe kujipromote, kuna mambo ya wewe mwenyewe kuonekana sehemu kadha wa kadha ili kazi zako ziende, unajua vitu kama hivyo. So nikakwama kiukweli. Kwa hiyo January ilikuwa nitoe album yangu, lakini nikakwama, and nategemea kama nilikwama mwaka huu, basi either mwakani mwanzoni ama mwisho wa mwaka huu nitaweza kufanikisha hilo swala.
Okay.
Yeah.
Sawa, hivi ushakuanza kuweka wazi umri wako?
Nawekaga, lakini hapa sisemi leo.
Tujulishe pia tufahamu, kwa sababu unapambana kwenye muziki alafu kwa matukio ambayo unatuambia hapa inaonekana kama tukipewa na umri wako watu wakapata hata huruma kukusaidia pia.
Mimi mtu mzima, lakini mtoto bana, mimi mtoto bana.
Okay. Sawa, mashabiki tunaambia nini?
Mashabiki waendelee kusubscribe YouTube channel yangu at Malkia Karen, lakini kwa mitandao ya kijamii wanaweza wakanipata kama Malkia Karen. Washuke kwenye comments pale tuweze kuchat, waje kwenye DMs, mtoto mzuri hapa nimejaa, tuchat tumalizane, show show tumalize. Lakini pia niweze kuwashukuru sana kwa kuendelea kunisupport kila siku na nawapenda mno.